Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionaye katika habari za Umoja wa Mataifa hii leo. Tuhakikishe wanawake na wasichana wenye usonji hawaachwi na treni ya 2030, yasema Umoja wa Mataifa. Wakimbizi 200,000 wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wanatarajiwa Uganda 2018. Na bodaboda nayo yaweza imarisha amani Sudan Kusini. Karibu na tuwe sote. Hujambo na karibu katika habari za Umoja wa Mataifa hii leo tarehe 2 mwezi wa 4 kutoka makao makuu jijini New York kupitia YouTube channel yetu UNNews Kiswahili. Mimi ni Patrick na tuanze habari zetu. Katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya kuelimisha kuhusu usonji ambao kila mwaka wa Aprili 2, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa amesisitiza kusimamia haki ya watu wenye usonji na kupazia sauti ubaguzi dhidi yao. Selina Chorbo na taarifa kamili.
Kupitia ujumbe wake mahususi kwa siku hii, Antonio Guterres amesema kauli mbiu mwaka huu inatanabaisha umuhimu wa kuwawezesha wanawake na wasichana wenye usonji, kwani wanakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo vikwazo vya kupata fursa ya elimu na ajira sawia na watu wengine, wananyimwa haki zao za afya ya uzazi na haki ya kufanya maamuzi yao, lakini pia kutoshirikishwa katika utungaji wa sera za masuala yanayowahusu. Guterres ameongeza kuwa kazi ya kupigania usawa na uwezeshaji wa wanawake lazima iwafikie wanawake na wasichana wote duniani, na juhudi za kufikia malengo ya maendeleo endelevu lazima zizingatie ahadi ya ajenda ya mwaka 2030 ya tarehe hiyo, kutomuacha yeyote nyuma. Katibu mkuu ametoa wito kwa kila mmoja katika siku hii kuongeza juhudi za kuchagiza ushiriki kikamilifu wa watu wenye usonji na kuhakikisha wanapata msaada wa lazima unaohitajika ili waweze kufurahia haki na uhuru wao wa msingi.
Makadirio ya idadi ya watakaokimbia mizozo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na kuelekea Uganda mwaka 2018 yamepanda karibu mara 4 na ilivyotarajiwa, limesema shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Mwandishi wetu huko John Kibego anatupa taarifa zaidi.
Mapema Januari, UNHCR ilitangaza kuwa ni wakimbizi 60,000 pekee waliotarajiwa huku Uganda kutoka DRC, lakini sasa kwa mshangao wao wamepita idadi hiyo katika miezi mitatu ya kwanza ya mwaka huu. Kulingana na afisa mwandamizi wa mawasiliano wa UNHCR Uganda, Joyce Munyao Mbithi, tayari wamesajili wakimbizi 65,773. Sasa makadirio ya shirika hilo na wadau wake yamepanda hadi wakimbizi 200,000 mwaka huu 2018. Bi Munyao Mbithi amesema tayari wanakabiliwa na changamoto nyingi katika kuwahudumia wakimbizi hao, hasa katika mahitaji ya afya na elimu, kwani wengi wa wanaokimbia ni watoto na wanawake. Hivyo ameonyesha haja wahisani kuangalia kwa jicho la huruma mzozo wa wakimbizi Uganda. Idadi kubwa yao wanakimbia mashambulizi ya kikabila jimboni Ituri na wengine ukatili unaotekelezwa katika mapambano baina ya vikundi hasimu vya wanamgambo na wanajeshi wa serikali.
Na punde ni habari kutoka mashinani. Tunaelekea Uganda ambako tunakutana na mfanyakazi wa shirika la kilimo FAO. Anatueleza jinsi wakulima wanavyosaidia wakimbizi nchini Uganda.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Tunaendelea na habari za Umoja wa Mataifa kutoka makao makuu jijini New York kupitia YouTube channel yetu UNNews Kiswahili. Mimi ni Patrick Newman. Kuelekea wiki ya usalama barabarani duniani huko Sudan Kusini, Umoja wa Mataifa umezindua kampeni inayolenga kuimarisha amani na usalama kupitia usafirishaji wa abiria kutumia bodaboda. Taarifa zaidi na Assumpta Massoi.
Katika mitaa ya mji mkuu wa Sudani Kusini, Juba, waendesha bodaboda wakivinjari bila kofia za kuhakikisha usalama wao. Ingawa hivyo, msafara huu ni wa kuelekea kupatiwa vifaa hivyo, ikiwa ni sehemu ya kampeni ya kutumia bodaboda kuchagiza amani na usalama. Katika kituo cha polisi wanapatiwa vizibao vyenye rangi ya kuangaza, iwe usiku au mchana, kwa lengo la kuweza kutambuliwa. Hali kadhalika kofia ngumu za kuvaa waendeshapo bodaboda.
Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini UNMISS umechukua hatua hii ukilenga takribani waendesha bodaboda 3,000 wanaosafirisha abiria mchana na usiku mjini Juba. Kupitia kampeni ya Endesha kwa Amani na Usalama inayofanywa kwa ubia kati ya UNMISS na chama cha wamiliki wa bodaboda Sudani Kusini, waendesha bodaboda wanapata fursa pia kufahamu shughuli za ujumbe huo.
Nchini Sudan Kusini, vijana wamekuwa wakitumiwa ambako hawapati amani. Kwa hiyo kama kijana, tunavyoendesha kwa amani hii leo, utaona amani itakuwepo Sudan Kusini.
Mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Sudani Kusini David Shearer, ambaye pia ni mkuu wa UNMISS, akafunguka.
It's about protection, and protecting civilians, and protecting civilians in conflict, but also protecting civilians on the streets.
Ni kuhusu ulinzi na tunalinda raia kwenye mizozo, lakini pia mitaani. Iwapo tunaweza kufanya watu wajihisi salama wanapopanda bodaboda, basi itakuwa vyema kwa kila mtu.
And if we can make people have a safer experience on the back of a motorbike, it's good for everybody.
Na ndipo naye Bwana Shearer alivaa kizibao na kofia na kukwea bodaboda ili kupata uzoefu halisi.
Na sasa ni wakati wa habari kutoka mashinani. Tunaelekea nchini Uganda ambako tunakutana na mfanyakazi wa shirika la kilimo duniani FAO, anatueleza jinsi wakulima wanasaidia wakimbizi nchini Uganda. Karibu.
Mimi naitwa Meshak Malo, nafanya kazi na FAO kituo kikuu kule Roma, Italy. FAO inaweza ikapatia serikali na pia wananchi ambao wametoka South Sudan na support. Kwa kuwa ile namna ambayo Uganda inawasaidia wakimbizi ni aina yake ya kipekee, kwa sababu wale wakimbizi wameingizwa na wako pamoja na wale wakaaji wa hapa. Hii ni hali ambayo ni ya kipekee, na kwa hivyo FAO inaonelea kuwa inakuja hapa kuwasaidia na kuwa katika ukulima, kwa sababu yale chakula ambao wanapata haiwezi kuwatosheleza katika mwaka mmoja mfululizo. Itasaidia sana kama wataweza kuwa na kilimo, hata kama ni miezi mitatu, miezi minne, kupata chakula ambayo hao wenyewe wameweza kupanda.
Na kwa taarifa hiyo kutoka mashinani, ndivyo nahitimisha habari za Umoja wa Mataifa kwa siku ya leo. Tuungane tena hapo kesho kwa taarifa nyingine, na waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Kutoka habari za Umoja wa Mataifa, mimi ni Patrick Newman.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.